Ukirusha mawe. Salamu alaikum. Oh, poleni sana. I think there is nothing to talk.
Sikizeni vijana. Yes, nyamazeni namna hiyo. Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Hii Isiolo mimi nitajenga.
Ziara ya William Samoei Ruto inaendelea kukumbwa na changamoto kadri anavyoendelea kuzuru maeneo tofauti. Siku ya leo, mtazamaji wangu, akiwa kule maeneo ya Isiolo, amekumbana na wananchi ambao walikuwa wanamheko, wananchi ambao walikuwa wanaimba nyimbo wakisema ya kwamba Ruto must go. Na kuna viongozi ambao, mtazamaji wangu, hata hawajapata nafasi ya kuzungumza na wananchi pale Isiolo siku ya leo. Mtazamaji wangu, ni kama wananchi hawakuwa wamejipanga kuja kumpokea William Samoei Ruto, bali walikuwa wamekuja kuandamana, na hivyo ndo imeshuhudiwa siku ya leo. William Samoei Ruto imefikia kiwango akakatisha ile hotuba yake na kuondoka yale maeneo, kwa sababu wale vijana ambao walikuwa pale hawakumpea William Samoei Ruto muda wa kutosha na hawakumpea hata nafasi ya kuzungumza kikamilifu na yale mambo ambayo alikuwa amekuja kufanya pale maeneo ya Isiolo. Kufikia sasa, mtazamaji wangu, siku ya leo William Samoei Ruto, hii ndiyo kaunti yake ya nne kule maeneo ya Northeastern. Alianza kule Mandera, akaenda Wajir, akaenda Garissa, na siku ya leo, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto alikuwa Isiolo, lakini mambo yanazidi kuwa mabaya, changamoto zinaendelea zikizidi. Wananchi wanaendelea kumheko, wananchi wanaendelea kumfukuza, wananchi wanaendelea kuweko viongozi ambao wanajihusisha na William Samoei. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kujionea vile ambavyo hali ilikuwa siku ya leo. William Samoei Ruto alikuwa na kipindi kigumu kucontrol ule umati wa watu ambao ulikuwa unamheko na kumpigia kelele.
Hamjambo. Isiolo hamjambo. Isiolo Bultinaga. Nagenin Badada. Yoya. Amale yoya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Isiolo nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Allah. Wangwana wa Isiolo, mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Isiolo County. Na mimi nataka niwaulize watu wa Isiolo, mimi asubuhi ya leo nimeanzisha ujenzi. Sawa sawa, mimi najua mko na maneno, mtaongea mambo yenu baadaye. Baadaye. Leo asubuhi nimeanzisha barabara ile inatoka hapa Isiolo kwenda Kulamawe, itoke Kulamawe iende mpaka Modogashe, na baadaye iende Wajir, iende mpaka Mandera, barabara ambayo itasaidia wananchi wa sehemu hii na kufungua transport corridor ambayo itahakikisha ya kwamba Kenya inabadilika. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Nyinyi vijana hapa nyamazeni. Yes. Sikizeni vijana. Yes, nyamazeni namna hiyo. Kwa sababu maneno mnayotaka tutasema hapa. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze wananchi wa hapa Isiolo wanataka mambo yao ya maendeleo izungumziwe na ipangwe, twende mbele pamoja. Watu wa Isiolo, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So mimi nataka niwaeleze nyinyi vijana, nyamazeni. Hata kama nyinyi ni watu wa Guyo, nyamazeni. Tunaelewana? Mimi nataka tuendelee pamoja.
Leo mimi nataka niwaambie Isiolo County, watu wa Mandera County, watu wa Garissa County, mpaka watu wa Wajir na watu wa Mandera. Tunaelewana jameni? Na hiyo barabara tumeweka pesa ya serikali bilioni 100 kutengeneza hiyo barabara, na hii barabara kutoka hapa mpaka ifike pale Modogashe itakamilika ikifika mwaka ujao. Ndio nyinyi mnaweza kusafiri bila ya matatizo, ndio Kenya hii tuweze kubadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimefika hapa Isiolo leo kwa sababu ya mambo ya biashara ya ng'ombe. Hii abattoir ambayo iko hapa tumeweka shilingi bilioni 1 na iko tayari. Na mimi nataka niwaeleze kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo abattoir itakuwa inafanya kazi, na tutakuwa tunachinja ng'ombe zetu hapa, tunauza nyama yetu kutoka hapa, tunauza Kenya ile ingine, tunauza bara la Afrika na tunauza hata ng'ambo. Hiyo kazi ya nyama na kazi ya mifugo katika sehemu hii itakuwa inasonga mbele, kwa sababu hapa Isiolo ni kaunti ya katikati kwa maneno ya ufugaji, na ndio sababu tumeweka hiyo pesa. Mimi nimekuwa pale, nime-investigate na nimeona ya kwamba hiyo sehemu inatoshana ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Very good. Mimi nataka niseme hivi. Ya? Mimi nataka niseme hivi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nataka niwaambie hapa Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya watu kutoka nchi nyingine wanalete madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Hakuna vijana wa Kenya watalishwa madawa hapa Isiolo ama sehemu ingine yoyote ya Kenya. Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Mnanielewa? Hakuna mtu atatoka nje ya Kenya akuje hapa aseme ya kwamba madawa itauzwa tauni hii. Hakuna madawa itauzwa Isiolo. Na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes. Mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo. Matatizo ya Isiolo sisi tutatatua. Nimesema barabara tunajenga na tutajenga. Tayari contractor yuko hapa anaendelea na hiyo mjengo. Tunaelewana Isiolo? Na mimi nataka niwaambie ya
Watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa siku ya leo kule maeneo ya Isiolo. Na ni kweli hawa wananchi walikuwa wamekuja kuandamana dhidi ya huu mkutano wa William Samoei Ruto. Ni kama hawakuwa wanataka kusikiza hizi promises za William Samoei Ruto na kuwapanga na mambo ambayo anajua hawezi kabisa kuja kuyakamilisha. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uniachie maoni yako kwenye eneo la comment section kuhusiana na hii ziara ya William Samoei Ruto kule maeneo ya Northeastern. Yeye alidhani ya kwamba huenda hawa watu hawatomheko, hawatomkataa, watampokelea vizuri, lakini mambo kwa ground ni tofauti. Wananchi kutoka kule Northeastern pia na wao wamechoshwa na uongozi wa William Samoei Ruto, kwa sababu pia wao wanakabiliwa na zile changamoto zinawakumba Wakenya wengine. Wananchi kutoka kule Northeastern, mtazamaji wangu, pia wamechoshwa na haya mambo ambayo yanaendelea kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mambo ya high taxation, Mambo ya corruption, mambo ya kukataa isha ambayo bado serikali inaendelea kusisitiza ni lazima wananchi waendelee kujisajili, mambo ya corruption. Kwa hivyo pia Wakenya kutoka kule, mtazamaji wangu, hawataki kusikia hizi uongo za William Samoei Ruto kwa sababu amekuwa akiwadanganya Wakenya mara kwa mara ama kuwapea fake promises mahali popote ambapo anaenda. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha, lakini kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.